Tunaingia kwenye sehemu ya mazungumzo na leo tutakuwa tunapiga darubini na kupiga msasa matokeo ya yale maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z yaliyotamatika takriban mwezi mmoja uliopita, na Wakenya wengi wanahisi kana kwamba baadhi ya masuala yaliyowapeleka vijana kwenye maandamano na kwenye barabara za miji mikuu humu nchini kuandamana ni masuala ambayo bado yanashuhudiwa kwa kiwango kikubwa, ikiwemo vile vile masuala ya ufisadi, ikiwemo masuala ya ukatili wa maafisa wa polisi na masuala mengineyo ambayo bado yanawachukiza Wakenya. Nitakuwa namhusisha Njeri Mwangi katika studio ambaye ni mmojawapo wa watu wanaofanya kazi na shirika la Mathare Social Justice Center, likiwa ni shirika la haki za kibinadamu ambalo lipo katika eneo la Mathare hapa jijini Nairobi. Karibu sana na asante kwa kuja. Na pia namhusisha John Swaka ambaye ni wakili na atakuwa anatusaidia zaidi pia kuchanganua masuala ya sheria katika baadhi ya masuala tutakayogusia, kutathmini tu iwapo matokeo tunayoyaona humu nchini yanaendana sambamba na ile ndoto waliokuwa nayo wale vijana wa kizazi cha Gen Z, na pia vile vile atakuwa anatuchanganulia masuala ya kisiasa akiwa pia ni mchanganuzi wa masuala hayo. Karibu sana John. Naam, moja kwa moja wengi wanajiuliza vurugu iliyosababishwa na maandamano, nia ilikuwa ni nzuri na kulikuwa na masuala ambayo yamewachokesha Wakenya na kuwapeleka katika barabara za miji mikuu kuandamana. Tunaweza kusema kwamba mwezi mmoja baada ya kusitishwa kwa maandamano hayo tunaona matokeo ambayo tulikuwa tunayatarajia. Tukianza na Njeri.
Ndio, I think kwanza tukianza kabisa tunajua kwamba state ambayo iko kwa power, ambayo inaongozwa na William Ruto, hatuwezi expect kama bado iko kwa power itafanya vitu ambazo ni tofauti. Kwa sababu kwa nini hata watoto wa rika yangu the Gen Z walienda kwa streets ni kwa sababu walikuwa wanasema Ruto must go, kwa sababu sisi tunaelewa kwamba hii state ikiwa kwa power si vitu mingi zita change. So hata na hizo reforms ambazo zilikuja tulijua tu vitu mingi hazitabadilika, bado kuna vitu ambazo zitaendelea, na tumeona dhahiri kwamba baada tu ya mwezi mmoja after vijana karibu 60 wauliwe na without any accountability kutoka kwa rais na the government, amerudi kwanza kusafiri sana, amerudi tena kutumia nguvu kupitia kiasi, kutumia mapolisi wake, amerudi tena kupeana pesa kanisani zile zenye ambazo watu walikuwa wanasema badala ya kupeana hizi kama hongo kanisani, tumia hizo pesa ku establish kazi ambazo vijana wanaweza take part in. So lakini kama young people in this country tunajua without mtu hii state kutoka kabisa, without Ruto going, si vitu mingi zita change. That's why our top goal was Ruto ni lazima aende.
Wakili, maoni yako ni yapi ukiwa umeketi kama mwanasheria, na pia kuna baadhi ya masuala ambayo yalikuwa yanagusiwa mahakamani. Tulikuwa tumeona masuala ambayo vijana pia wanayazungumzia, na ni mojawapo nafikiri ni kuheshimu amri za koti katika serikali kwa jumla ya uongozi wa Rais William Ruto.
Asante sana. Nitaanza kusema hivi kwamba namunga mkono mwenzangu kabisa, na tena nasema kwamba rule of law ni kitu, ni cornerstone ama ni foundation ya nchi yoyote ile. Ikiwa nchi haitakuwa na kitu ambacho tunaita rule of law ama kuheshimu rule of law, then tunasema kwamba hiyo inakuanga ni failed state, ni serikali ama ni nchi ambayo imepotea mwelekeo, maana sheria ndio ambayo inaleta watu wote pamoja. Wakati kuna rule of law ama the respect to the rule of law, kila sekta itaweza kujizatiti na maisha ya Wakenya itakuwa ni sawa. Lakini ikiwa kiongozi wa polisi atakuwa mstari wa mbele kukiuka zile court orders na kukataa kutekeleza ama kufika ama kuwajibika pale mbele ya mahakama na kueleza Wakenya kilichowapata wale vijana wawili ambao familia zao zilienda kotini kusema kwamba tungependa Tuonyeshwe vijana wetu wako wapi, basi tutakuwa tuna embrace culture ambayo ni ya kusema kwamba hatujali sheria, hatujali mahakama, tunaweza fanya yale yoyote tuna kusudia kutenda. Na jinsi ambavyo mwenzangu amesema, manifesto yake Rais Ruto na katika kampeni zake aliashiria kwamba yeye atakuwa mtofauti zaidi kuliko ile serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta. Akasema kwamba yeye atahakikisha kwamba kuna independence ya judiciary, hawataingililia ya mahakama ama idara ya mahakama, na watatii kila agizo la mahakama. Na aliapa pale mbele ya Wakenya pale akiwa Kasarani, na hiyo jioni tu akawa amewapisha wale jaji ambao walikuwa wamekataliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Na akawa amekutana na Chief Justice na washikadau wa justice ama wa mahakama, na akasema kwamba tutashirikiana kuhakikisha kwamba nchi hii it observe the rule of law. Lakini sijamuona rais akisimama akimshtumu ama akikemea polisi na akikemea polisi mkuu ambaye ni Martin Masengeli, akisema kwamba unapaswa kutii ombi la koti ama directive ya koti. Yeye, the buck stops with the president. Yeye ndio mkuu wa nchi, yeye ndio baba wa taifa. Anapoona kwamba Wakenya, vijana wa Kenya wamepotea, haonekani, na polisi wamewajibika, waje wa explain, waje wajieleze. Wenda wasio wanajua, but waje wajieleze hivi kwamba mahakama ipate mwelekeo, ama wale members wa zile familia na civil society na wale watu wote ambao wanajaribu kujua ukweli, wamepata ukweli, wamepata afueni, wameelezwa. Lakini ikiwa polisi wenyewe wanakataa, the Inspector General mwenyewe anakataa, rais ananyamaza. Rais anajua kwamba yeye mwenyewe kwenye interviews kadhaa amesema kwamba sifahamu Wakenya wote ambao wamekuwa abducted na sifahamu Wakenya wote ambao wamepotea na sijajulishwa ikiwa yeyote ametoweka. Kwa hivyo unapoona that shifting of goalposts, na hiyo kukwepa na kukataa kutii the rule of law ama amri ya sheria, unapata kwamba president mwenyewe ana entrench culture ya impunity, na itakuwa ngumu sana yeyote ambaye yuko kwenye serikali hii na washikadau wote kuweza ku respect ama kuheshimu maagizo ya mahakama. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha sana kwamba Kenya mwaka kama huu 2024 tutakuwa na visanga ama visa vya watu kuwa abducted, kupotea. Hakuna ambaye anawajibika. Wakiitwa mahakamani wanajipiga kifua, wanasema kwamba sisi hatutii mahakama, tutatii Minister of Interior. Na hii mahakama ni ya kila mtu, ni ya wale wanyonge, ni wenye nguvu. Mahakama ni ya Wakenya wote. Na wananchi hawaja resort into taking the law in their hands. Wananchi wanaweza chukua sheria mkononi, bas wazushe rabsha na waseme kwamba nchi hii haikaliki, lakini wananchi wameenda kotini kusema kwamba tungependa tupate suluhu ya mambo haya. Lakini unapata kwamba those efforts za kwenda kwa mahakamani zinadharauliwa na wale ambao wanapaswa kuwa wana uphold rule of law.
Naam. Asante Njeri, umetaja baadhi ya masuala ama tumetaja baadhi ya masuala ambayo yaliwapeleka nyinyi vijana wa kizazi cha Gen Z kwenye barabara kuandamana. Akajiuzulu Inspector Jenerali wakati huo Japhet Koome, lakini tunamuona mrithi wake akiwa anafanya masuala anayotaja wakili. Mnahisi kuna utofauti gani katika kujiuzulu kwa kiongozi ambaye mlikuwa mnasema anaongoza labda idara ya polisi vibaya na kupatikana kiongozi mwingine, lakini mabadiliko labda yanakuwa ni kinyume na yale matarajio mlikuwa mnayo?
Kweli, na nikiongezea footnote kwa kwanza kile mwenzangu amesema, sisi kama nchi tuko very much entrenched kwa culture ya impunity, na hii tunarithi kutoka kwa historia, kwa sababu hata police force yetu tumerithi kutoka kwa ukoloni vile tu ilikuwa inaongozwa, kwamba si polisi ambayo iko kuserve nchi yake, si police service ambayo iko kusaidia kutekeleza katiba ama sheria za nchi, si police force ambayo iko kusaidia cohesion ya Citizen. Ni police force ambayo iko kulinda wale ambao wako na nguvu zaidi na kulinda mostly impunities, kwa sababu even the young people in this countries right now wana ni civic education, but wanajua kwa kusema kwamba our police, hii polisi ambayo tunayo sasa hivi itakuwa very quick kujua ni nani ana bangi na wapi, hata kama ni role moja, lakini haiwezi fuatilia zile vitu ambazo ndio root issues za hii nchi. Haiwezi fanya hivyo. Police service itakuwa na nguvu na itakuwa na resources nyingi sana za kuenda kuzua rapture dhidi ya vijana ambao wanaandamana kuhusu school fees rather than wale watu ambao wanauza, wale watu ambao wanasambaza madawa ya kulevya kwa hii nchi na ambao wanajulikana. Police force ya hii nchi itakuwa na uharaka zaidi ya kuabuse watu ambao wanajitetea ama ya kuteka nyara, kuabduct na kuficha na kuua, kwa sababu pia tumeona kuna watu ambao waliabductiwa na wakapatikana wameuliwa, na sisi tunajua waliabductiwa na police force ya hii nchi. Na for the longest time tumekuwa tunasema hatutaki police force ambayo tumerithi kwa ukoloni, kwa sababu sio yetu. Sisi tunataka a police service ambayo inaelewa ni issue gani na context gani ambayo tunaishi kama nchi, kwa sababu hivyo inaweza kuwa rahisi, kwa sababu mimi sifai kuona askari kama adui. Anafa, kwa sababu hao maskari ni wandugu zetu, lakini hiyo impunity ambayo iko for the longest time wanakuwa maadui zetu, kufikia mahali ambayo mtu ambaye amechaguliwa na akaapa kwamba atasaidia kuprotect na kupromote constitution anasema mimi I'm not answerable to hiyo constitution or kwa ile structures ambazo constitution inatupea, na remember the constitution is the supreme law of the land. Mimi niko answerable to this one person. Hatujaifika hapo kama nchi. Lakini through this regime ya Ruto tunafika hapo. This is the first time tunaona hadi koti ina sentence kubwa Inspector Generali kwa sababu amekataa kukuja kuwa pia kotini na amesamuniwa mara kadhaa.
Inspector Generali.
Hatujaifika hapo kama nchi. Na hiyo inaonyesha mahali tumefika, vile tumeoza kama nchi, kama society.
Na wakili, swala liloligusia Njeri, tunatarajia kwamba kifungo ambacho kiliamuliwa na kuamriwa kwa Inspector Jenerali Gilbert Masengeli kianze siku ya Ijumaa kwa miezi 6 korokoroni, lakini Wakenya wengi labda wanajiuliza maswali ambayo tunajiuliza sisi, iwapo hata kiheshimu kifungo hicho ama amri hiyo ya mahakama kama alivyoonekana kutoheshimu wito wa mahakama kwenye siku za nyuma, ni yapi ambayo huenda yakafuata kisheria? Kwa sababu Wakenya wengi wanajiuliza hata sheria kweli bado ina nguvu ya kuamua lolote iwapo kila wakati tunapofuata sheria bado kuna watu ambao wanakiuka katiba inavyosema, wanakiuka jinsi ambavyo sheria inastahili kuwa.
Asante sana. Labda ningesema hivi kwamba wacha kwanza nicheke kidogo, kwa maana sijui jinsi ambavyo kifungo hicho kitatendeka, kwa maana tayari amekimbia kwenye mahakama kuu, mahakama ya rufaa, Court of Appeal, kujaribu kusitisha ama kusimamisha, lakini ile mahakama haijampatia orders za kusimamisha. Yeye ndio mkuu wa polisi, wale juniors wake ama wadogo wake watashindwa kumshika, na yule ambaye labda angesaidia ambaye ni minister wa interior pia hatujamsikia kwenye mambo haya akikashifu, na kumbuka ni mwanasheria, hatujamsikia akikashifu matendo ya Inspector General the acting, kusema kwamba mambo ambayo inafanya sio mambo ya kupendeza, ni mambo mabaya. Tafadhali tii amri ya mahakama. Kwa hivyo unapata kwamba ile nguvu ambayo acting IG yuko nayo anatoa mahali fulani, anatoa juu Minister of Interior mpaka State House, ndio kwa sababu amekaa kama amekataa kutii amri ya mahakama. Na sharti serikali ijue kwamba sio yeye ambaye alichaguliwa kuongoza wa Kenya na kukaa State House. Aliyechaguliwa kuongoza wa Kenya kaa State House Kwa mujibu ya wa IEBC na kura ambayo tulifanya ni President William Ruto. Kwa hivyo State House must act to restore the integrity of the rule of law in this country na ku restore ile faith yenye Wakenya wanapaswa kuwa nayo kwenye idara ya polisi. Kumbuka katiba ilikuwa amended kuita polisi the National Police Service, hivi kwamba wanapaswa kuwa wanapeana service kwa Wanakenya ama kwa wananchi, lakini mienendo ambayo wameonyesha hapo siku kadhaa zilizopita ni kuonyesha kwamba hawako na Wakenya, hawako na mahakama, hawako na rule of law. Na kwa hivyo sasa, ikiwa hata tii hiyo amri, hakuna yote ambaye ataweza kumkamata na kumpeleka kule ambako anapaswa kuwa amezuiliwa, maana wote ni wadogo wake. Kwa hivyo ingepaswa sasa mtu ambaye aliye juu yake kuchukua action na kusema kwamba the court orders must be obeyed, lakini hatujaona hayo yakitimika. Ukitazama iliyojiri juzi kwamba hata yule jaji ambaye alipitisha direction hiyo alikuja akasema kwamba nimetishiwa, security yangu imechukuliwa, ikambidi jaji mkuu address mambo hayo kwa national media na kusema kwamba uhuru wa mahakama unakuwa interfered with, kwa maana tukitoa decision ambayo labda polisi wafurahie ama serikali ifurahie, basi haki yetu ile hiyo si unajua ni privilege, ni haki ya jaji kuweza kutoa decision zake independently bila kutazama ni nani ambaye atanishurutisha ama atanifuata baadaye. Mambo kama haya yanapofanyika kwenye kitengo kimoja cha serikali, one of the arms of government ambayo ni mahakama, utajiuliza sasa, ikiwa mahakama yenyewe inatishiwa, sasa yule polisi mdogo ambaye anapaswa kumshika huyu ama mwananchi ambaye anapaswa kumshika IG ama yule ambaye anapaswa kuhakikisha kwamba agizo la mahakama limetimika, maisha yake yatakuwa vipi baada ya hapo? Kwa hivyo the buck stops with the state house, the buck stops with the president. Nataka rais asimame azungumzie mambo haya, kwa maana haya ni mambo ambayo yanawakera Wakenya wote. Kuna Mkenya anataka kwenda kotini kwa ajili ya shamba, kuna Mkenya anataka kwenda kotini kwa ajili ya mambo fulani, lakini ikiwa sisi wote tunakiuka amri ya koti, hii haitakuwa nchi ya kalika. Maana everybody will take the law into their hands and it will be chaos.
Naam, labda unaweza kuongezea Njeri, alafu utazungumzia swala la ufisadi ambalo ni miongoni mwa masuala yaliyowachukiza vijana na kuwafikisha kwenye barabara na kuandamana. Tumeona baraza jipya la mawaziri baada ya maandamano ya vijana kuchaguliwa na baadhi ya mawaziri tayari kuonekana kubadilisha fanicha kwenye afisi ambazo zilikuwa tayari zinatumika. Wakenya wengi wakihisi kwamba bado yale maneno wanayoyazungumzia yanapita kutoka sikio moja na kupita kwenye lingine, lakini hayakai kichwani na kueleweka wanavyotaka.
Kweli kabisa. Kwanza nikianza na kuongeza kile mwenzangu amesema hapa, tumeona hiyo brutality ikiwa imeongezewa zaidi, na pia njia nyingine ambao wanaitumia sasa hivi kwa sababu wanajua koti iko na uhuru wake, ni kuongezea kutumia njia za intimidation. Kwa sababu tukiona jaji ambaye amepewa nafasi na katiba na uhuru wake wa kufanya maamuzi, akimfanya maamuzi na inapitishwa na serikali, inaenda ina withdraw security. Hiyo ni njia moja ya kuintimidate watu. Kwanza wanamwambia hata huyu jaji tunaweza mtolea security na tunaweza fanya kile tunataka. So kama jaji anaweza fanyiwa hivyo, what about citizen ambaye hana security? So hiyo ni njia yao moja ya kufanya intimidation, na hizo tumeziona zamani, na pia Ruto tumeona anasoma karibu sana na curriculum ya mentor wake Moi ambaye alikuwa dikteta, kwa sababu hizi tukisoma pia tunaona hizi ndio zile tactic ambazo Moi alitumia, na lakini hiyo wakati hatukuwa na constitution, na sasa tuna constitution ambayo tunasema ni progressive zaidi, ambayo tunataka kuilinda kwa sababu this year ndio tulikuwa tunafikisha 14 years, ambayo tunataka kuilinda kabisa na kui safeguard, kwa sababu zile gains ambazo tunapata ndio zinachukuliwa na generation yetu na zile generation zinakuja Kuzipeleka mbele. So intimidations zingine ambazo hazifurahishi mwananchi wa kawaida. Imagine mama mboga ambaye alipanga laini saa 10, ambaye yeye security yake ni yeye na Mungu wake, akiona judge akiwithdrawiwa security, of course atakuwa timid, ataogopa kuongea. Na hiyo pia ni kushrink nafasi ya watu kujitokeza na kuongea na kufanya maamuzi bila kusurutishwa na bila kuogopa. Na hiyo ni tactic ambayo tunaijua na wanafaa wajue tunaijua, na young people wa hii nchi hawataogopa kusurutishwa na such small intimidations.
Labda kwa kuzungumzia swala la ufisadi, tumeona bado kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kujirejelea katika matumizi mabaya ya afisi, katika kutumia labda rasilimali za umma vibaya, katika tu masuala ambayo huenda yangesaidia katika kuokoa na labda pia kuhifadhi fedha ambazo zingetumika kwenye maendeleo yanayohitajika. Ukiangalia tu uendeshaji wa afisi za serikali, hususan ukizungumzia baraza ambalo limechukua usukani la mawaziri jipya, na baadhi ya vitu ambavyo Wakenya wanahisi bado vinarejelea makosa yaliyokuwa yamezungumziwa.
Mbeleni. Yeah, na mojawapo ni hiyo umesema kwamba watu wameingia kwa ofisi, the first thing ambayo wanafanya ni wakasema wana refurbish, ambazo na haitumii hela kidogo, inatumia hela nyingi sana ku refurbish hizo ofisi, na hizi hela zingetumika kufanya vitu mingi. Tumeona madaktari wa Kigoma, tumeona wanafunzi wa Kigoma, kwa sababu wanasema ile msaada ambao walikuwa wanapata kwa serikali ya kuwasaidia kuenda shuleni hakuna help anymore, na that's why young people in this kutoka kwa vyuo vikuu wanaandamana. Hizo pesa zingetumika kufanya vitu kama hizo, lakini tunaona priority ya hii serikali si people centered, kwa sababu kama priority ni wananchi wa hii nchi, ingesema wananchi saa hii kile ambacho wana struggle nao zaidi ni 1 2 3, hiyo ndio kwanza tutasuluhisha kwanza, lakini tumeona priority yao kwanza ni viti vipya ambazo ziko na better recliners kwa ofisi zao, na si the core issues ambazo watu wa kila siku ambao ndio wengi zaidi kwa hii nchi wanapitia, kama kukosa chakula. Watoto wengi nchi wanalala njaa. Zaidi ya maelfu ya watu hii nchi bado wanalala nje. Watu wa Mathare walibomolewa, hadi leo ukienda Mathare watu wanalala nje. Hao ni watu waliaffectiwa na floods na afterwards the government ikademolish their houses. Badala ya serikali kufikiria au watu wetu tutawaweka aje kwa nyumba ambazo wanaweza ishi, na kwa sababu ni jukumu la serikali kuprovide housing kwa its citizen. Serikali kile inafanya ni kufanya nini? Kutafuta vile watakuwa more comfortable ili waendelee kuiba, kwa sababu kile wanaendeleza sasa pia ni wizi, kuiba pesa na rasilimali za nchi.
Asante, nitakuwa napata maoni ya wakili ndani ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, kuhusiana na matokeo ambayo tunayaangazia kutokana na yale maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z yaliyotamatika takriban juma moja, mwezi mmoja uliopita, na sasa hivi baadhi ya vitu ambavyo Wakenya wanavizungumzia kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii ni masuala yaliyowapeleka vijana katika barabara kuu za miji mikuu ya taifa la Kenya kuandamana dhidi yake. Nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu. Sasa hivi naingia madukani.